Moja ya kati ya makosa makubwa sana ambayo wanawake wengi ambao tayari wametoka kujifungua huwa wanayafanya ni haya hapa. Kama hujanifollow hakikisha unanifollow ili uendelee kupata video nyingi za mafundisho ambazo tunaendelea kukuletea. Kitu cha kwanza ambacho mwanamke ambaye tayari umetoka kujifungua, una mtoto wako bado ni mchanga, wale watu ambao wanakuja kukuona nyumbani tayari kwanza wanampiga mabusu mtoto wako. Fahamu ya kwamba hilo ni kosa likubwa sana ambalo huwa unalifanya, kwa sababu haujui wale watu wana changamoto gani. Aidha unaweza ukawaruhusu na wakamwambukiza mtoto wako changamoto za vidonda midomoni, lakini pia wakamwambukiza changamoto zingine ambazo zinatokana na maambukizi ya kugusanisha ngozi kwa ngozi. Sasa ikiwa wewe una mtoto wako tayari umetoka kujifungua, maana yake mtoto bado ni mchanga, lakini pia kitu ambacho natakiwa kufahamu, ngozi ya mtoto mdogo huwa ni rahisi sana kupokea changamoto nyingi sana za ngozi. Sasa aidha ikitokea mtu mkubwa ambaye tayari amekuja kumbeba na amempiga busu alafu amemwambukiza hiyo changamoto, ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kutibika. Sasa hakikisha unachukua limit kwa watu ambao wanakuja kumuona mwanao, unawachukulia limit kwa sababu wanaweza kumwambukiza mtoto wako changamoto moja sana kubwa ambayo itakuja kumkosti mwanao, lakini pia itakuja kugharimu gharama kubwa sana. Kama unaendelea kujifunza, basi hakikisha una share video na wenzako, lakini pia usisahau kunifollow kwa ajili ya video ambazo zinakuja. Mimi ni Dr. Kassim na afya ya mama na mtoto.